Madhhabu sufiyati batalatun wa jahalatun wa dalala. Madhhabi ya masufi ni madhhabi ya batil, madhhabi ya kivivu ya kibatil, madhhabu ya kijinga na upotevu. Wama lislamu illa kitabu llahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Haukuwa Uislamu isipokuwa ni kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alifahamu fika kwamba wanaofanya hivi masufi. Hakuna katika Uislamu waliofanya mambo kama haya ya kupiga ngoma na kucheza, masufi hao, watu wa tariqa, ima tariqa alawiya au shadhilia au kadha wa kadha, tariqa.
Ninyi mtekusoma takuchuka na watu. Ati wewe vikofia za vibandiko bandiko, ati mbechwa sunano na vikandu vidiku. Kandu kidiku ndio suna. Ndoni musome.
Lilasafi shadid, kuna baadhi ya watu kwa uchache wa elimu yao mpaka leo hawajajua nini maana ya bid'a. Mpaka leo siku zote wazungumzia bid'a bid'a bid'a, lakini mpaka leo hawajafahamu nini maana ya bid'a katika wazni wa kisheria. Neno bid'a lasababisha kugotana, lasababisha kuteta, lasababisha mambo mingi katika mujtamaa zetu bila kujua neno la bid'a lamaanisha nini katika sheria.
Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wazi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu au ma laysa fihi fahuwa raddun. Katika riwaya nyingine ambayo ametafarrad nayo Imam Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kutenda amali yoyote ambayo haiko katika amri yetu, katika utaratibu wetu, basi hiyo ni yenye kurudishwa. Raddun kwa maana ya mardud, ay batilun ghairu maqbul, ni batil isiyokubalika. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Hadithi ya mwisho ni man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Mwenye kuanzisha jambo katika dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo kwamba halina msingi katika dini hii, fahuwa rad, basi jambo kama hilo yuaregeshewa nalo mwenyewe, yuaregeshewa mwenyewe jambo kama hilo, huyo mwenye kulianzisha. Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukitaamal katika hadithi hii utapata asema ma laysa minhu, lisokuwemo, lisokuwa na msingi katika dini. Ina maana ma huwa minhu halina neno. Jambo ambalo lina msingi katika dini halina neno, waweza kulianzisha. Mushkil ni pale unapoanzisha jambo linakhalifiana na sheria ya Kiislamu, jambo linakhalifiana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu tukiangalia tabiri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama utampata amesema ma laysa minhu na hakusema ma laysa fihi. Kwa nini asiseme ma laysa fihi? Lau angekuwa akusudia kila liliomo ambalo kwamba amelifanya yeye, basi angesema ma laysa fihi, lakini amesema ma laysa minhu, ambayo yatokamana na dini. Hakusema ma laysa fihi, jambo ambalo kwamba halimo katika sheria. La, si fihi, ni minhu, linalotokamana, yani ambalo kwamba lina msingi katika misingi ya sheria, ndo itakuwa ni rad, lakini ma huwa minhu itakuwa si rad.